Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akasema, tubuni mkaziache njia zenu mbaya, mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Biblia ilianza kusema watu walinungunika, watu wakahuzunika mioyo. Nataka nikwambie, mtu ambaye alikusudiwa kuitwa na Mungu ajali watu wamehuzunikaje, ajali watu wanasikitikaje, ajali watu wanaliaje kwa ajili ya Injili. Yeye anachokusudia tu ni moyo wa mtu uweze kumsogelea Mungu. Maana watu wengi ndiyo tumefika mahali tumejifanya kuwa karibu na Mungu katika namna ya mwili. Tunaingia kanisani kila siku, tunafanya huduma kila siku, lakini ndani yetu hakuna hata ukaribu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikueleze, fika mahali ujue Mungu anakutaka wewe mzima mzima. Mungu anakutaka ujitoe wewe mzima mzima. Na kwa wewe mtumishi ambaye wewe ni mtu ambaye ni mteuliwa wa Mungu, fika mahali ujue kwamba Mungu hajakutaka upindishe Injili. Watu wote ambao waliweza kuitwa na Mungu, wakakusudiwa na Mungu, hawakupindisha Injili ya Mungu. Haijalishi watu waliwakasirikia kiasi gani. Angalia Yesu wakati anahubiri, watu wameokota mawe wampige, akapita katikati yao. Fika mahali useme ndio, mara 10 nipigwe mawe na watu kuliko kuwafurahisha na huku ni wenye dhambi. Mara 10 watu wanitukane kuliko kuwafurahisha na huku wanaendelea kufanya dhambi. Bora niwaambie kwanza watubu, waache njia zao mbaya. Hayo ndiyo misimamo ambayo mtu aliyoitwa na Mungu anasimama kwayo, mtu ambaye aliweza kuisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye aliweza kusikia sauti ya Mungu lazima asimame kwenye msimamo. Bwana asifiwe sana. Fika mahali ujue Mungu anakutaka ndio, Mungu amekuamini ndio, Mungu amesema na wewe ndio, lakini je, unaitii sauti yake? Kitabu cha Mwanzo kina taarifa kwa ajili yenu. Mwanzo sura yake ni ngapi? 6:13. Mwanzo 6:13 hadi 22. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo ninazungumza na mtumishi wa Mungu mwenye kuisikia sauti ya Mungu. Ujue ya kwamba usipengamishe, usipengamishe. Usiende kinyume na Mungu kwa sababu ya kuwafurahisha wanadamu. Usiende kinyume na Mungu kwa sababu ya kuwataka watu wakufurahie. Yamkini tu hakikisha watu wamepita kwenye mstari wa utakaso, wa utakatifu na kukimbia dhambi, uko salama mbele za Mungu. Haijalishi watu wamebarikiwa kwa mkono wako mara ngapi, na kama bado wanaishi maisha ya dhambi, bado utaulizwa mioyo ya watu. Kwa hivyo Mungu anataka watu waweze kuacha dhambi. Nimalize kwa kusema ya kwamba kama wewe ni mteuliwa wa Mungu, unayo neema, lakini pia upo kwenye mtego. Uje ufanye kama Musa, uone utakavyokufa. Uje tu ukose kutii sauti ya Mungu, uone jinsi utakavyokufa. Kama wewe ni mteuliwa, hakikisha umeanza na Mungu kama Paulo. Uje ufike mwisho useme kwamba kazi nimeimaliza, imani nimeilinda. Bwana asifiwe sana. Fika mahali uyaseme maneno hayo katika mwisho wa maisha yako. Mungu amekuamini vya kutosha. Mungu anajua ya kwamba mioyo unayoiongoza utapeleka kwenye mti wa uzima. Piga kelele, ongea kitu ambacho Mungu anachokitaka. Mungu anapokutaka uongee, labda ameona kitu ambacho hakiendi sawa, anakutaka uongee. Naam, sina mengi. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ukiwa na swali lolote, comment hapo chini. Na